Habarini za saizi familia ya Dr. Mama Kavumo, niko hapa kuendelea kuwapa elimu ya ndoto. Siku ya leo ningependa niwape elimu ya ndoto kama ninavyoelekeza kwamba ndoto ni taarifa, na ndoto unapopewa ndoto inamaanisha unapewa taarifa ya kitu ambacho kitakuja mbele yako au ni kitu ambacho kitatokea, iwe ni kitu kibaya au kitu kizuri. Unapoletewa ndoto utambue umepewa taarifa ya kile kinachokuja mbele yako. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kuna watu unaweza ukaota ukapewa ndoto, lakini baada ya kuota ndoto hiyo ukajikuta kila kitu chako kimeharibika, ukajikuta kila kitu chako kimevurugika, ukajikuta kitu chako baada ya ndoto hile basi umekuwa ni mtu mwenye kuumwa maradhi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapopata ndoto, mfano unaweza ukaota ndoto ile unapoota uko katika daraja, lakini katika daraja lile ukaota daraja lile likakatika mbele yako au daraja lile likatitia mbele yako. Mpenzi mtazamaji, inamaanisha kwamba wewe katika ni mtu ambaye utafeli au ni mtu ambaye utakwama katika mipango na mambo yako, na ndio maana umeota daraja la kukuvusha kukupeleka ng'ambo ya pili, inamaanisha limekatika. Kama daraja limekatika, ina maana kuna wachawi ambao wameweka kizuizi katika mafanikio yako. Kizuizi cha namna gani? Kizuizi ambacho mtu ambapo kama unahitaji kupata kazi na yule mbaya akajua, ina maana atafunga, na ndio maana unapata ndoto kwamba daraja limekatika au daraja limeanguka. Ina maana tayari umefungwa ili usiweze kuvuka ng'ambo ya pili kufikia mafanikio yako. Lakini ndoto pia hii ya daraja unaweza ukaota ukiwa juu ya daraja, uko katika daraja kabla haujavuka, lakini tayari uko kwenye daraja, ukajikuta daraja lile limekatika, uko katikati ya mafanikio. Pia unapoota ndoto ya namna hiyo, unaweza ukaota daraja kabla haujavuka daraja, daraja likakatika, inamaanisha ni kizuizi. Lakini ukaota uko juu ya daraja, lakini unakoenda mbele daraja linakatika. Unapoona ndoto ya namna hiyo, maana utakwenda mpaka katika mafanikio. Ina maana kama ni biashara yako itakuwa, lakini mbele hutafika, daraja lile litakatika. Ina maana mbele tayari utawekewa kizuizi. Ina maana unapewa taarifa ya kwamba safari yako ni nzuri, lakini ya mafanikio, lakini kuna watu ambao watakupiga vita, watakurudisha nyuma unakotokea. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo, utambue ni mtu ambaye kama ulikuwa unahitaji kupata kazi, ulikuwa unahitaji kupata mafanikio, ulikuwa unahitaji kukua kibiashara, ulikuwa unapata safari ya kikazi, utambue kuna watu watakupiga vita, ni wachawi, watakufunga, watakuroga kuhakikisha wewe hufanikiwi. Kwa hiyo ishara ya ndoto hiyo unapewa taarifa kwamba kuna maadui ambao wanakupiga vita usiweze kufanikiwa. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo, mpenzi mtazamaji, naomba usipuuze, usiache kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo niweze kukushauri au nikuelekeze nini ufanye ili kuondokana na hicho kifungo na kuondokana na hiyo kisiri mbaya ambayo itazuia mafanikio yako uweze kuondokana nayo. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Namba yangu ya simu 0712 94 44 34. Usiache kulike, usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Dr. Mama Kavumo. Naomba kama kuna jambo lolote unahitaji kumuuliza Dr. Mama Kavumo, basi utaniandikia comment na sema karibuni sana, asante sana. Lakini jamani, kuna watu wanakuwa wenye kuniandikia kwamba mama hujibu message au mama hutuambie wapi. Kama unahitaji kujua niko wapi, wakati mwingine naomba unifate WhatsApp, chukua namba yangu ya simu, nifate WhatsApp, niulize chochote WhatsApp nitakujibu, niandikie chochote WhatsApp nitakujibu. Unahitaji kujua jambo lolote, na ndio maana kuna namba yangu ya simu. Napozungumza namba yangu ya simu 0712944434, namba hiyo inapatikanika WhatsApp. Unaponipigia simu, unaponiandikia ujumbe WhatsApp, lazima nitakujibu, hata kama nitakuwa nimetingwa namna gani, lakini ninaporudi sasa katika majukumu haya ya kazi, basi nitapitia WhatsApp yangu nijue kuna watu wangapi wamenitafuta, kuna watu gani wanahitaji msaada. Kwa hiyo kwa wewe unaponiandikia comment ukaona sijakujibu, kwanza naomba radhi sana, ni pia naomba unifuate WhatsApp, basi unaweza kunipata kiurahisi. Asanteni sana, nawapenda sana kwa comment zenu naziona, lakini nasema nawapenda sana, asanteni, tuko pamoja. Endeleeni kufuatilia chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, nawapenda sana.